E bwana, kuna utafiti nimefanya, tukifuatilia, tukiangalia historia ya majina katika kitabu cha Biblia utakuja kukuta kwamba kwa mfano kuna hawa watu katika Kiingereza na Kiswahili. Sasa ukiona neno Juda kwa Kiswahili ndo Yuda, alafu ukija tena neno anakwambia Johni, sisi kwetu ndo Yohana. Umeona hapo? Halafu Joseph sisi kwetu ndo Yosefu. Na ukija katika Jesus sasa, Jesus sisi kwetu Bongo ndo Yesu. Kwa hiyo kama umenifuatilia kwa umakini kufuatia historia hii, utakuja kukuta kwamba tofauti hapo ni herufi moja kati ya Y na J. Sasa ukija kwetu hapa kibongobongo kwenye timu ya Yanga sasa, ukitoa Y ukaweka J itakuwa ni nini? Ni janga. Kwa hiyo washabiki wote wa Yanga wanashabikia majanga. Yanga wote ni majanga. Nadhani ndio mwenyewe umeelewa, itakuwa ni janga. Tena sio janga tu, bali ni janga la taifa.